Ndugu wa Tanzania, katika siku ya mwisho ya mwaka huu, naomba niwapongeze wote kwa kuufikia mwisho wa mwaka huu. Vile vile, naomba niwape pole wote ambao ndugu zao, jamaa, marafiki na majirani zao walimaliza mwendo wao kabla ya kufikia siku ya leo. Aidha, niwape pole wale wote ambao mwisho wa mwaka huu na siku ya kwanza ya mwaka ujao inawakuta wakiwa wagonjwa mahospitalini, wafungwa na mahabusu magerezani, au wakiwa katika hali nyingine yoyote isiyokuwa ya neema na furaha. Na kwa vile tunauanza mwaka mpya usiku huu wa leo, naomba niwatakieni kila mmoja wenu mwaka mpya wenye heri, furaha na baraka tele. Wananchi wenzangu, mwaka 2020 ulikuwa mwaka mrefu sana kwa nchi yetu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, tuliuanza mwaka huu bila ya kuwa na serikali halali za vijiji na mitaa nchi nzima. Hii ilitokana na uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji wa Novemba 2019 uliosababishwa na kuenguliwa kwa wagombea karibu wote wa vyama vya upinzani, hasa wa Chadema na ACT, uliofanywa na wasimamizi wa uchaguzi huo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunaumalizia mwaka huu na kuuanza mwaka mpya wa 2021 tukiwa hatuna serikali halali ya nchi yetu, kwa maana ya rais, wabunge na madiwani, kufuatia uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Mwaka 2020 ulikuwa mwaka uliokithiri vitendo vya ukandamizaji wa haki za binadamu, hasa uhuru wa maoni na uhuru wa kisiasa vilivyofanywa na utawala wa Magufuli. Huu ulikuwa mwaka wenye wafungwa wengi wa kisiasa na wa maoni. Mwanasheria Tito Elia Magoti na mwenzake Theodori Giani, wote wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, waliuanza na wanaumalizia mwaka huu wakiwa wafungwa wa maoni. Ndivyo ilivyo kwa Mdude Nyagali, kiongozi wa Chadema wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, ambaye naye aliuanza mwaka na anaumalizia mwaka huu akiwa mfungwa wa kisiasa. Kila mahali katika nchi yetu, viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema walifungwa magerezani au mahabusu za serikali, za polisi kwa sababu za kisiasa. Viongozi wote wakuu wa chama chetu cha Chadema walikuwa wafungwa wa kisiasa kabla ya kutolewa gerezani kwa michango ya wananchi iliyowalipia mamilioni ya shilingi walizopigwa faini mapema mwezi Machi ya mwaka huu. Kati ya Julai na Novemba, viongozi wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha na wa Chadema mkoa wa Singida walikaa gerezani kwa zaidi ya siku 160 kabla ya kesi yao kufutwa bila maelezo yoyote. Naye Emmanuel Masonga, katibu wa Chadema kanda ya Nyasa na mgombea ubunge jimbo la Njombe mjini, amerudi uraiani baada ya kushikiliwa na polisi kwa siku 10 kabla ya kufikishwa mahakamani na kufutiwa mashtaka bila maelezo yoyote. Hakika kwa hali ilivyokuwa, ninaamini sitakuwa nakosea nikisema kwamba mwaka huu kila mkoa wa Tanzania ulikuwa na mfungwa au mahabusu wake wa kisiasa katika magereza na vituo mbalimbali vya polisi nchini.